Hallelujah. God is good. All the time. God is good and that is nature. Amen. Basi ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa tuweze kukuja tukaweze kushiriki neno lake, tukaweze kushiriki wokovu wake, tukaweze kushiriki neno lake. Ni jambo la muhimu sana. Ni jambo ambalo ni kwa neema ambayo unapewa siku kama ya leo. It is by the grace of God you are given this day to come and fellowship and worship Him and serve Him. So you must be greatly with a thankful heart. Uwe na moyo wa shukurani kwa sababu si kawaida. Ambia jirani yako si kawaida. Again. Again. Yeah, ni bahati. It's a gift. Kuwa mzima ni kipawa. Ni kipawa. Leo ni siku ya wamama. Na wamama kila wakati nawapa moyo kwamba siku kama ya leo, be proud of yourselves. Siku kama ya leo, be proud of yourself. Also, we are going to provide for a day for youths, also to give us preachers. We want to nurture every gift, to revive every gift, to serve for the glory of God. Hallelujah. Basi tunashukuru Bwana kwa neno lake. Tunashukuru Bwana kwa mafundisho yake. I want to just make some corrections. A wife should be what? Who is a wife? Who is a wife? Mke mwema ni nani anaweza kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Naona kima chake chapita kima cha marijani.
Moyo wa mumewe humwamini.
Moyo wa mume umwamini. Underline those words. Ni kwa nini wewe mume wako hakuamini? Anakuweka kwa ratili, anakupea shilingi 5,000 na unaharibu zote. Mume mwenye anaendelea na mume mwenye haendelei. One of the factors, the woman behind. Akiwa mama ambaye hana maono na familia yake, she has no vision, she has no input, she is not supportive. We have some women alikuja kufanya kazi kwa mume wake. She makes sure that she calculates your payslip to the end, and she makes sure that your money is occupied. Niendelee nisiendelee? Leo ni siku ya nani? Is occupied. So ati nani anaweza kumpata mke mwema? Look at that question. Ask your neighbor, are you a good wife? Or you have contributed for misbehaving of your husband? Unalaumu huyo mume, but you have contributed. Because alipokuoa ukiwa msichana, alipokuoa kwa nyumba, vitu alitafuta havipati. Havipati kwako. You have no idea. You have no clue of life. You have no clue of marriage. You have no clue of advising your children. You have no clue. So what the clue ya you contribute for this man. Hauna clue ya chakula anachokula. Hauna clue ya mavazi anayovaa. Hauna clue tunapoishi 2025. Naomba mume wako by mzee. Natamani by 2025.
Tuwe tumefika hapa. You have no clue. You have no hint. Katika lugha nyingine, you have no idea about life, about marriage. Naombea wamama wawe na idea ya maisha katika jina la Yesu. Mume anakujengea nyumba permanent house, ama mume anakujengea nyumba ya mabati, na anakuja anapata umechukua masakari the waste ya mahindi umejaza hapo na umeacha moshi iko kila mahali. Mume anakuletea nguo mpya, hauwezi ukaosha, hata kuosha pia ni kazi. Have no clue. Have no clue. So maandiko yanauliza, can you read for us, mwalimu?
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani,
Kima chake chapita kima cha marijani.
cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Ndio. Ehe. Hatakosa kupata mapato. That is 25. Have you finished?
No, not 25.
Ulianzia 10. Oh, asante. Nisomee sasa 25.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Nini?
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Nguvu na hadhi. Ndio nini?
Mavazi yake.
Na ndio mavazi yake.
Anaucheka wakati ujao.
Anaucheka wakati ujao. Number 1, a wife should provide unconditional love, physical and emotional support to her husband. A woman or a wife should provide unconditional love, physical and emotional support to her husband. So do you give this support to your husband as a wife? That's the role of a wife. That's the role of a wife. Number 2, a wife should be productive, reproductive, and community role model. Community role model. She is ideally, she has some points to make in different places and spaces. She marks her words. She takes care of her mouth. She doesn't speak or speak anyhow. Haongei kile anachotaka. Three roles of a woman. Should be what? Productive. Should be productive. Should be reproductive. And what? Community roles. Ideally, these roles, though intersecting at some point, are performed in differentiated places and spaces. That is a woman. So lazima mama awe productive. Akipewa 5,000 anaiproduce inakuwa 7,000. Anaiproduce inakuwa 10,000. Lakini anapewa 5,000 anaweka kwa meno. Mshahara wa mume wake ni 5,000.
Anampa 5,000. Anachukua 5,000 yote anapeleka kwa nguo, anapeleka kwa nywele, na anajua ni vizuri hii ndio mshahara. Is that a wife? Je, huyo ni mwanamke? Utafilisika. Unafanya kazi but hakuna mahali unaenda. Ndio sababu siku ya harusi mama huwa anapewa maua. Maana ya mama kupewa maua ilikuwa inamaanisha kwamba you should be the flower in the eyes of your husband. You must be a flower in the eyes of your husband. What's a flower? A flower smells good. Maua inanuka vizuri. Ndio kwa wazungu they value flowers. Kenya inapanda maua mengi sana kupeleka Marekani, kupeleka nchi za ng'ambo. Na hii maua inapelekwa kufanya nini? Kwa supermarket is one of the budget ya wanaume. And it's very expensive. Fresh flowers, very expensive. Ati mzee, si ati anapenda mke wake, ati anampea nguo, ati anampea pesa, anaenda na kamaua hivi. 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 I have a present, kastre haua. Hallelujah! Basi anapopewa maua hiyo msichana huyo, unajua understanding. Can somebody say understanding? We have different understanding. Wewe unataka chips. Waafrika wanataka chips. Wanataka kuku. Wanataka vitu. Mzungu hana haja na hiyo. Alafu anachukua kwa kama maua anafanya, hey, it smells good. Hey, you love me. Maana ya harusi ya maua na nguo nyeupe inamaanisha moyo huu wako ni mweupe kwa mume wako na ni msafi kwa mume wako. Maua always smelling good, not smelling. Mwenyewe unajua hiyo. So cleanness is key in marriage. Cleanness is key. A woman, unataka mzee wako apende penye umekaa. Cleanliness is key. Is number one. Number one. Hapana vaa nguo tu kucha so huku.
Say it loudly. Say it loudly. Bishop, say it loudly.
Bwana asifiwe. Ndio sababu wamama ni vitu vidogo but ziko na consequences. Vitu vidogo tu. To you it's so simple. Ndio sababu katika semina ya wamama wanasema kwamba unajua ukiwa kiongozi you are trained to be a manager, lazima ujue factory A to Z. To be a manager, si ndio? You must have ujue idea ya security, ujue idea ya management, ya hizo kila department lazima uweko na clue. That's why you call general manager. So katika mwili wa Yesu usifikiri mimi naitwa tu bishop. Hapana. Nikitaka kuingia kwa wamama nyinyi niwafundishe, mtatoroka. Because I have clue. Ambayo wewe mwenyewe ni mama na huna clue. Somebody say cleanliness.
Is key in your marriage. The beauty to satisfy the heart of your husband, not the heart of the public, the heart of your husband. Ndio naona wamama wa street wezi mwewe, somebody say mwewe au ni mwewe, akikamata hivi wewe ni vitu ambavyo tunaweza tu kufanya. Bwana asifiwe. Wamama, pigia Bwana makofi. Tunaweza kunenda mwelekeo. Eh? Kanisa, Bwana asifiwe. Niendelee ama nisiendelee? Mavazi. Mama, usicheze na mavazi. Ruth anaambia huyu, unataka kupata huyu moyo wa oga uwe msafi. Mwalimu nisomee. The Bible says anapewa ushauri, oga chawisinge. Nimekuwa busy. Nimekuwa busy. Sijui ni mtoto amekuwa ananisumbua. Wewe jua kwamba the heart you must win 24/7, kwa sababu kuna mwewe, kuna kisirili. Kisirili nje ile rochakila. You must serve your husband with dignity, with respect. Oina filo mokolile Mungu mwewe. Hataenda Chelsea, hataenda kuangalia Manchester. Kwa sababu gani? Moyo wa mume wake umeridhika. You must serve. Soma hiyo mstari wasikie. Kama kifikia mimi ndo nasema.
Ruth, kitabu cha Ruthu
Ruth 3
3.
3:3. Ruth 3:3. Ruth 3 chapter 3 verses 3. What does it say?
Basi wewe oga,
Wewe oga,
ujipake mafuta,
ujipake mafuta,
ujivike mavazi yako,
ujivike mavazi yako,
kisha uende kwenye uga.
Chano no strategic.
Walakini usijionyeshe kwake mtu yule,
Lakini ukachama okisio ori desperate ta.
ila atakapokwisha kula na kunywa,
Atakapokwisha kula na kunywa,
nayo itakuwa wakati atakapolala.
Hata umemaliza, you have finished. Wewe oga, jipake mafuta. Naambia wamama, oga, jipake mafuta. That's why ukienda supermarket uangalie mafuta products ya wamama, vile tunaongea hivi, wenye wanahusika na beauty, they are producing a new product to the market. Mafuta ya wamama ukienda Khetias ni line mzima, line mzima kutoka chini mpaka juu. Wameandika soft skin, rough skin, everything wamekuandikia hapo, soft, rough, sijui moisture, sijui what. Unaweza pata.
Anachukua, anafungua, ananusa, anaiangalia, anarudisha, anachukua hii, anachukua, ananusa, anaiangalia, anarudisha, anachukua. Wamama, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mama. Anatafuta ile inanuka vizuri, ile itavutia mume wake. Ngakubobera soro kumusakuwo nekemba na chenja chinganakani. Anabadilisha mawazo. Kama alikuwa anataka kwenda, ani harufu ni friendly. Anasema ni pepo maji ya kunywa. Ni pepo maji ya kunywa. Is the full line supermarket. Full. Manguo ya wamama zinatoka kwa market kila siku. Mimi mzee, sisi wazee hatuna kazi mingi. Sisi hatuna mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Sisi hatuna mambo mengi. Haleluya. Mzee anaweza kaa na koti hata miaka 20. Bora iwe safi, hana shida. Kwa hiyo sasa unarembeka, unataka kufanya. Lakini mama, urembo wako kwa nyumba yako ni wa maana kulinda ndoa yako. Kutoshelesha moyo wa mzee wako. Lazima uoge. Biblia inasema, rudia tena mwalimu. Oga. Kuna wamama hawajui kuoga.
Basi wewe oga,
Wewe oga.
ujipake mafuta.
Ujipake mafuta. Hiyo tu. Hiyo tu, sitaki mambo mengi. Hiyo tu peke yake. Oga, ujipake mafuta. Kuna nini? Kuna nini? Kuna wazee, clusters ya wazee. Unajua, wacha tu nifanye mfano huu in good faith. Somebody say good faith. Papa Leonard Inyo. Mama mshauri hapo. Kuja msimame hapa. Kuja msimame hapa. Asante sana. Acha nitafute yako mwingine huko. Nani mwenye ako na mzee wake hapa? Nani mwenye ako na mzee wake? Stella kuja. Wapi chako bako? Chako bako? Hayuko. Nataka mwenye mzee wake hako. Anataka young ones. Yes, John. Kuja mama, asante. Good. Just come. Hata umefanya vizuri. John kuja. John Koroka. Simama hapa. Hapa. Haya. Hivyo. Nani mwingine? Nataka niwafunze kitu juu ya family. Nani mwingine? Ah, hapana. Hapana. Bwana asifiwe sana. Nani? Shakila. Kuna Pamela. Yes, Pamela kuja pamoja na Lydia. Sasa nyinyi songa hapa. Wapigie makofi. Mnasoma nini kanisa? Kati ya hizi group tatu. Hizi ni hao wana represent a group. In fact, nataka nisaidie mama. Mama, toe kitambaa yako. Toe kitambaa yako. Basi, kaa hivi. Nataka msome cluster sasa ya watu wenye huko nje. Clusters.
Haya. Haya. Pamela pia toa. Toa pia kitambaa. Ehe. Good. Haya, weka tu. Tunataka kufunza kitu, si ndio? Mnaona nini kati ya John na mke wake, Libya na mke wake, na mzee Leonard na mama mshauri? Wanaweza kufanana? Nguo ambazo hao wakiwa nje wanapovaa, nguo zenye mama mshauri hawezi ukapea msichana saa na mtu kama huyu. Huyu ana fit, huyu akifanana hivyo. Hawezi huyu. Huyu ukipea huyu hizi nguo za mama huyu avae, huyu kijana atatoroka, hatakaa kwa nyumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu mama anajua moyo wa mzee wake. Unaona vile amevaa? Unaona vile amevaa? Hawezi vaa kurinda kwenda chini. Ulimwengu wa analog. Baba Leonard na mama kanisa waliishi ulimwengu wa analog. Na hawa wanaishi ulimwengu wa digital. They cannot dress as Mama Mshauri and our elder Leonard. Sasa ndoa lazima ujue moyo wa mume wako unapenda kuvaa nini. Usimvalie tu nguo. Na ikiwezekana ukitaka kununua nguo, ukitaka kupima moyo wa mume wako, mpeleke mwenyewe shopping, not shopping. Inaitwa nini? Boutique, yes. Mpeleke mwambie mzee nichagulie nguo. Yeye atachagua, usikatae. Anaonanga hiyo nguo na jirani yako. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Haya, wasichana wanataka kwenda kuoleka, wenye wanatafuta Bwana, wenye tunaomba kwamba wanaweza oleka. Wacha pia niwalete hapa, si ndio? Haya, angalia huko. Sasa hawa ni wasichana na tunataka kijana utuchagulie. Ukiambiwa nataka msichana, na uchague tu kwa nia nzuri, sio kwa nia mbaya. Tunafaa tu mfano. Huu ni mwaka wa hekima na tunataka watu wapone. Somebody has said we want the church to heal. Nataka kijana barubaru ka chap chap. Kijana chap chap hapa. Chap chap boy. Who is a chap chap boy here? Good. Amka baba. Sasa simama hapa. Kuja simama hapa. Haya, tukisema kati ya wasichana, hawa ni wasichana na tunataka uchague mke. Unachagua mgani? Wewe ngoja, kijana rudi tu, rudi. Rudi. Hujafanya makosa yote. Umechagua mgani? Wenye umechagua mtinge mkono mlete mbele.
Does she package herself? Unaenda kufanya kazi, unaenda interview. How do you package yourself to an interview? Leo ni siku ya familia, ni siku ya mama. Dressing matters. The hair matters. Hatusemi amemchagua yeye sasa. But we are reflecting what is happening outside there. Wacha nimuulize tu swali na useme tu, usiogope. Kuja, kuja baba. Kwa nini umechagua huyu? Kuja baba. Simama hapa. Kwa nini umemchagua? Bring a mic here. Fast.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Okay. Nimemchagua huyu kwa sababu anavyotembea kule nje, mimi kijana nikikutana na yeye, jinsi alivyo inanivutia. Nikimuona naona na
Akikutana na yeye huko nje, yeye kama kijana anamvutia. Underline that. Number two. Number two.
Number two, the way she look, nikisimama na yeye mahali, hata nikionekana na watu, niko sawa na vile niko sawa.
She's representable. Somebody say representable. Ni kwa nini mzee wako anakuambianga enda tutakutana? You are not representable. Representable. Mume wako huwa anakuambia mama, mnaenda wote sokoni, lakini anakuambia tangulia nitakufuata. Kwa nini? Haumletei nini? Hauleti ladha, hauleti shangwe, unaleta aibu, nywele umeweka matuta. Anakuambia tukutane mbele, rangi na kamicha. So, namba 3 ya mwisho,
Ya mwisho, ninavyoamua kumuaddress na kumapproach, nimpeleke mbele ya wazazi wangu, wataniambia enyewe uliangalia,
ukiamua kumpeleka kwa wazazi wako wanasema nini?
nilimpata.
Ulipata. Finish. Baba nimeweka last. Na ukae chini. Piga Yesu makofi. Unapata wazee kwa njia. Mama hapa hapa. Haya. Enda kwenda. Enda tu. Huyo ni mama na huyu ni mzee. Enda. Bwana asifiwe. Kwa sababu mkitembea hivi una attract, you get the attention of his eyes at all times. Moyo wa mume wake kumwamini. 30, 31, 30. Ukiwa unamalizia. So, and write this. A woman is virtuous, inaitwa virtuous or virtuous or virtuous, strong and selfless. Strong and selfless. She does not wait to be served, but rises early, even before sunrise, To delegate tasks and engage in business. Soma tuone.
30, 31, 30. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ndiye mwanamke amchaye Bwana ndiye sifiwa.
Atakayesifiwa.
Olabona omusajja kekhala sali nno omukhasi. Niye kekhala afumia khusa wewe. Niye kekhala afumia khusa wewe. Niye kekhala afumia khusa wewe. Nokundi kasibile sa kewumbile. Nomanya olino kanyola eshi. Wazee Bwana asifiwe. Haleluya wazee. Wazee Bwana asifiwe. Na ubiri si ubiri. So wasichana wetu, hapana anza kuvaa mavazi ya wanawake na wewe ni msichana. Vaa kama msichana. Sisi nataka ndoa yako haraka. Mtu anakupita tu, you are the best but you are not properly packaged. So bottom line, mama kazi yake ni nini? Bottom line ya mama ndio hii sasa. Andika sasa chini. A woman is, that's a woman. A woman is a caregiver. Caregivers. Caregivers. That's a woman. And lastly, a woman is a helper. Lastly, a woman is a helper. Genesis 2:24. Mungu akasema na akamtengenezea msaidizi. A woman is a helper. Mzee, hii maua tungetafuta yenye iko na white ndani, hiyo ni mwanamke. Hii nyumba tunaweka hii kala, lakini tungeweka hii, ni mwanamke. Hii shamba tutanunua, lakini tungetafuta hapo ingine, mwanamke. Shilingi 10,000, wacha tusave 5,000 ama 2,000 mbili, tutanunua plot, mwanamke. Sio mwanamke ambaye 10,000 ikiingia ana budget zote home. Mshahara ikiingia home. Mshahara ikiingia home. Pesa ikiingia kwao. Kila siku kwao. Kila siku kwao. Ex wewe. Haleluya. Tumebarikiwa, tubarikiwa. So women are homemakers. If you are a woman, you must have an idea to bring up your home, to build your house, to design, to help your husband designing your home, designing your family. That's a woman. Pana day. Wengine wakasema kuna wamama wengine anaoleka kwa mtu by force. By force na hataki aachwe. Anazaa akifuatanisha haraka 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 haraka. None wewe wenye chakae omundu ino mpende wake zenu na muwaheshimu. Ile mavazi mnaona kwa street, nunulia mke wako kama umependezwa nayo. Yale mafuta ambayo masekretari wananuka kwa ofisi na unapendezwa, nunua, pelekea mke wako anuke kama yeye. Uache kusumbua, yaani ukose kusumbuanga shingo hivi kila wakati na ma appointments, kuja tuone, ama unamuengage ili usikie harufu ama nini. Yaani upuzi. Mwanamke tu unaweza kumweka vile unataka na kutoshe. Inawezekana. Somebody say inawezekana. Inawezekana.
Bandu buri bwabati. Watu wameshikwa na uoga. Watu wameshikwa na uoga. So ndio kusema nini? Mwanamke, mume wako atosheke na chakula chako. Hapana pikia tu mume wako kama unapikia wageni. Hapana pikia mume wako kama unapikia watu. Hakikisha unaweka ujuzi wako wa kutosha kwa chakula ya your husband. Hawa wazee wanaharibia pesa kwa hoteli, pesa ambayo unajua ugali saa hii na nyama kwa hoteli ni pesa ngapi? Pesa ngapi? Pesa ngapi sema? 400. Na kama mzee hawezi kunywa maji, utateremsha nini? Juice, si ndio? Juice ni pesa ngapi? 250, the best, or 150. Hiyo ni 550. I'm talking about husbands in the hotels. Somebody say husbands in the hotels. Na bad luck ameenda na rafiki na anataka amuonyeshe kwamba yeye ni mwanaume. So atakula bili ikikuja 1500. 1500, mzee akinunua hiyo nyama kilo moja 500 peke yake, familia nzima itakula na familia nzima itaenjoy. Lakini haamini mume wake, mke wake na nyama. Kwa sababu gani? Atatoroka. Atatoroka. So mama, make sure that the food that you cook satisfies your husband. Kaanga vizuri, tafuta karoiko, tafuta kakiuba, hata kama ni shilingi 3, weka ndani. Ikiwa bado ni nzito, wekako tu kidogo maji kidogo tu, kasupu kidogo. Toa ya mzee wako. Ya vijana na familia nyingine, tafuta korokoro, weka ndani. Hiyo hakuna shida. Hakuna shida. Haleluya. Wamama, injili yenu ama si yenu? A husband must love your food. Mama, geukia mama mwenzako mwambie, your husband must love your food. Mume wako lazima apende chakula chako. Asipopenda chakula chako, atakapokula cha nje ndio mwanzo ya kutoka kwake. Ndio mwanzo wa kutoka kwake. So mwanamume afanye nini? Apende mavazi yako, apende chakula chako, apende malazi yako. Hapana weka harufu kwa malazi. Malazi machafu. Kama una mtoto amekojolea, sawa, ni mtoto, ni baraka, no problem. Lakini haimaanishi ikae hivyo siku mbili tatu ya harufu ya makojo kwa mtoto ya hapana. Osha malazi yako. Kuna wamama hapa blanketi iliosha mwaka wa 2020. 2020 blanketi ikiona mama, unaweza kufanya mume wako atosheke na nyumba yako, atosheke na ndoa yake, atosheke na nyumba yake. Akikaa kwa nyumba is comfortable. Hapana, chakula ya jana iko hapa, mtoto amepupu pale, mtoto amekojoa si hapo, mavazi ya damu imetupwa hapa, ati kwa nyumba. Mume gani atakaa hapo? Hakuna. So mama ni nini? Number 1, usafi. Number 2, usafi, oga, mavazi masafi, Chakula kizuri, ndoa hauhitaji dawa. Hiyo ndio dawa. Piga Yesu makofi. Wewe kwa mama ambao katika ndoa between 40 and below, usivae mavazi ya 60 and above or 70 and above. You must be selective in your clothing. Jihakikishe mzee wako akitembea huko nje hana haja na mambo mengine, because unatosha. Proverbs imesema nini? Moyo mume wake umefanya nini? Umetosheka. Ndio sababu Jumapili iliyopita nilisema kwamba nitakuwa nafika wakati nikiombea wasichana wetu wasifunge vitambaa. Ukiwa nje, ukiwa katika shughuli zako, ni msichana unataka kuoleka, usiweke kitambaa. Wacha wamama wenye walioleka wakiweka vitambaa, no problem. Na ukiwa na mzee na pia atataka atembee na wewe, uweke kanywele simame straight, no problem. Kama ni mume wako atataka. Because kumbe Yesu amesimama. Utakuja kutoa Mungu amesimama. Na anapogusa mkono wako hivi pop, it will never be the same again in your life. Ni kuenda na kuendanga kabisa. Bwana asifiwe. Mungu aligusa mkono wangu hivi pop, na nimeenda kuendanga. Nimesalimia marais wangapi? Watatu. Na prime minister watatu. Nimekula nao kwa meza. Wewe unacheza. Ulienda the president kumeza. Lakini mchezo. Mchezo hakuna, si mchezo. Ati unaambiwa the dinner, the prime minister hosting a dinner for the prophet, for the servant of God from Kenya. Tunakula meza inakaa hofu hivi. Hapo ukuli haraka haraka na wanakuambia vile unakula. So umekaa so riri ta. Hapo umekaa msimia. At manners of eating with the kings and dignitaries. Bana kupomsombo. Usually. Hapana, hiyo hapana. Unakula kwa ustadi. Wanakuwekea hapo kama nini? Nini kisu, fork, kijiko na kitambaa ili uweke kwa miguu. Usifanye fusuti ichafuke. Na lazima nitainuliwa. Nitafika mbali. Amen. Bwana Revival kwenda ng'ambo ni rahisi. Sasa hiyo mlango nilifungua. Bwana asifiwe sana. Kuingia kwa ufalme ni rahisi kwa sababu nimeingia. Nimeingia. Bwana asifiwe sana. Unless wewe mwenyewe umekataa. So lazima ukiwa chini ya neema hii, this altar is called revival. Revival ni kufufua. Hawa na mama kafana karie. Hapa kuna damu ya Yesu. Kuna damu. Sasa hii mkono imeshika hawa watu, imesalamia watu wote, hawa wakubwa wote, imewasalamia wote. Sasa usipopata kibali, hiyo ni juu yako. Ndege tumepanda. Sasa wapi hatujapanda tena? Meli tumepanda. Boti tumepanda. Nini tena ingine imebaki? Sasa ukiwa chini ya hii neema, mtu aseme na sitoki hapa bure. Katika jina la Yesu. Sitoki hapa bure. Yeah.
Then bahati mbaya. The best hotels called Serena, you have slept there. Kempinski, you have slept. So, hii neema bora utii. Last Sunday was bora na kunyenyekea. You will go far. You will go far. Amen. Amen. Mama ametoka kazi. Si ati ametoka nyumbani. Anatoka Buhemba. Baba. Asikuja salamia ametoka kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami afume. Nataka kushukuru Mungu kwa wakati huu, asante askofu kwa hiyo nafasi. Nimetoka katika kanisa la Bwema, wamewapa salamu. Amen. Wako wazima, wanaendelea vizuri. Nashukuru Mungu niko mzima pamoja na jamii. Asante kwa ajili ya siku.
Basi sisi makofi. So, ukiwa hapa weka maono yako juu. Waza makubwa. Tarajia makubwa. Wimbo iko kwamba Mungu atawashangaza maadui zako. Mungu atashangaza adui zako. Ambia jirani, wacha nikwambie. Mungu atashangaza waliokudharau, waliokuangalia chini. Mungu atawashangaza.